TV1 Nisikiavo ni idhaa Kiswahili.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji, baada ya kutoka kwenye ofisi ya Mufti, tuko naye juu ya nyumba hii ya Mwenyezi Mungu, msikiti Masjid Nur mjini Bukavu nchini Kongo. Naona nyuma yangu kuna watu wanafanya biashara ya kuweza kujenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni biashara pekee yake inayobaki kwa kila Muislamu. Hapa niko na Mufti, sijui Mufti unasemaje kutokana na jambo hili ambalo mmepambana nalo?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli shukrani zetu ni kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hili jengo limechukua muda mrefu na vile vile limeleta hasara ambazo zilizopita zilitembea sana kwenye mitandao, lakini kwa juhudi ya Waislamu ambao waliokuwa na wameshikamana katika kitu kimoja, basi nia zao nzuri tunafikia katika leo kuweka tena dale katika yale ambayo maeneo ambayo yamekuwa yameharibika.
Naam, kiongozi, kutokana na ajali ambayo imepatikana, naona mmebadilisha jambo hilo, ama bado mtapandisha tena hiyo kuba iliyokuwa, au kuna fikra gani ambayo imewajia baada ya kupata ajali hiyo?
Kunaweza kuwa mabadiliko kidogo, sio sana, lakini tutapandisha tena nivo nyingine katika ule ule mtindo tuliokuwa nao, lakini kuba yenyewe itakayokuwa juu itakuwa sio nzito tena, kwa sababu baada ya kuwa tumepata ile yalikuwa ni mafunzo makubwa na tukapata mwalimu mzuri ambaye ana uwezo wa kuweza kushauri katika masuala ya ujenzi, na kwa hiyo akawa ametuelekeza kuwa tutumie uzito mdogo chini juu, ili majanga baadaye yasitokee tena.
Naam, na uwezo huu mnaufanya, kuna wafadhili mnao hapa mjini au nje wa mji?
Aslan msikiti wa Bukavu kwa kweli hakuna mafadhili kutoka nje, ni Waislamu hawa hawa ambao walioko hapa wanatoa mbili tatu, ambao wamepambana na wanazidi kupambana, na kwa kweli moyo wao uko mkunjufu sana katika hilo jambo. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amina. Kwa kweli ni jambo la kheri kujenga msikiti, lakini walioko nje mnawaambiaje? Ama msaada wenu hapa wenyewe Uislamu nawatosheleza, ili wa nje akiwa na nguvu ya kutaka kutoa au nia ya kutaka kutoa, mnamwambia nini?
Kabla ya kuendelea mbali sana katika hilo suala, watu waliokuwa nje nafikiria wengi hawakuamini kama Bukavu au Kongo watu Waislamu wanaweza kufanya tukio kama hili. Na hili wakati tulipokuwa tunawaambia walionyesha hiyo dalili kwamba Kongo haiwezekani, kwa sababu hakuna watu ambao wanaweza kuwa na moyo wa kulinda amana za Waislamu. Lakini kwa leo tunawaambia kwamba karibuni, kwa sababu kama tungepata sapoti ya ziada kutoka nje, ili jengo tungekuwa tumeshalimaliza. Na mimi nawakaribisha kwa wakati wowote, kwa muda wowote, tuko tayari, kwa sababu ili jengo ni jengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, kwenye DUG TV najua ulimwengu wote mzima unakufuata na wito wako kwamba waje wachangie katika hizi fadhila za kujenga nyumba ya Allah. Sijui wanasaidia kupitia njia gani?
Tunapitia moja kwa moja kwenye simu, napitia kwenye simu na namba za simu, na utaziweka wewe, kwa sababu wewe hizo namba za simu zitakuwa ziko pale maalum ambazo utakazotembelea insha Allah.
Naam, barakallahu fikum. Nadhani kwamba ndugu yangu unayetupata hapa, huyu ndiye mufti katika jimbo la Kivu, hususan katika mji wetu huu wa Bukavu. Tunaye hapa Sheikh Khalid Luano Kesa, labda tungemwambia akuageni ili tuweze kukutana nanyi katika mambo mengine.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Panga wa Rabi, DUG TV1.
DUG TV1 Nisikiavo ni idhaa Kiswahili.